Naomba nitambue vile vile uwepo wa Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, Askofu Mkuu Jimbo Katoliki la Tabora, Mheshimiwa Mwashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Vatikani hapa Tanzania, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Ruwaichi, Askofu Mkuu Katoliki Dar es Salaam, na ambaye ndo mwenyeji wa maadhimisho haya siku ya leo, Washamu Askofu Wakuu, Washamu Askofu, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, Mkuu wa Wilaya ya Temeke na wakuu wa wilaya wote mlioko, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioungana pamoja nasi, naomba nitambue uwepo wa Padri Dr. Charles Kitima, Katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, waheshimiwa mapadri na watawa, viongozi mbalimbali wa dini, kamati za ulinzi na usalama, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, nimeitwa hapa kutoa neno, sio kutoa maneno. Na kwa sababu hiyo neno nililonalo ni moja, ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana hapa kuja kuungana pamoja nanyi kwenye kongamano la tano la Ekaristi Takatifu. Wakati nakuja asubuhi nilimjulisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kushiriki kwangu, na amenituma salamu nyingi kwako pamoja na waumini wote, na anawatakieni kila laheri kwenye kongamano hili. Aidha, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote viongozi hao wanawatakieni kila laheri na wanawapongeza sana kwa kongamano la tano la Ekaristi Takatifu la kitaifa lililofanyika hapa Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu, kwa sababu shughuli hii imefanyika muda mrefu na mimi nimepata bahati ya kushiriki toka mwanzo wake hata mwisho huu, unikubalie nieleze pia furaha yangu kwa jambo hili lilivyopangwa kisayansi, tena kwa namna ya kuvutia sana. Wote walioko hapa ni mashahidi. Kongamano hili kwanza halichoshi, na hata wakati namuona katibu mkuu wa TEC anawazuia wale watoto wamalize kwa sababu ya muda, mimi moyoni nilikuwa natamani tuendelee kwa sababu ya namna lilivyoandaliwa. Nilifurahi sana juu ya homilia iliyotolewa na rais wa TEC na mambo kidogo kidogo aliyokuwa anatuambia hapa. Wakati ule akatuambia, geuka kushoto na kulia, angalia uliye naye, hata kama humfahamu, amini ni ndugu yako, mwamini. Kama una simu unaweza kumwachia. Akasema hata kama una pochi unaweza kumwachia. Baba Askofu, kule nilikokaa pembeni kuna waandishi wa habari. Ulivyosema lile neno, kuna mwandishi wa habari mmoja nikaona amevuta begi lake amelisogeza zaidi kwake. Nikasema hili darasa linahitajika wakati mwingine. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema kuwa kauli mbiu tulionayo ya undugu kuponya ulimwengu na kwamba sisi sote ni ndugu ni kauli mbiu muhimu sana inayotuvuta kwa pamoja. Mimi ni mwanafunzi wa St. Augustine University, chuo kilichojengwa kwa misingi ya Mtakatifu Agustino. Katika kitabu chake kinachosema The City of God, ameeleza yako majiji mawili. Jiji la kwanza ni jiji la wanadamu na jiji la Mungu. Tofauti ya majiji haya mawili, jiji la wanadamu limejaa uovu, limejaa chuki, limejaa dhuluma, limejaa mazingira ya kutokuoneana huruma. Aliye nacho anaweza kumnyang'anya hata maskini kidogo alichokuwa nacho. Yeye Mtakatifu Agustino akasema, basi tuachane na jiji hili, basi tujenge jiji la Mungu ambalo ndani yake kuna upendo, kuna undugu, kuna kuvumiliana, Kuna kuishi kwa pamoja kama ndugu. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi hii ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo. Wito wangu kwetu wote tuliokuja hapa, haina maana yoyote kuhudhuria kwetu na kuja hapa tukakaa kwa masaa yote tena tukahubiriwa na mababa askofu. Na leo nimefurahi sana, balozi wa Papa hapa amepiga Kiswahili baba askofu ambacho sijawahi kukisikia. Nimekuwa kwenye matukio mengi ambapo anakuwepo anasoma kwa Kiingereza. Leo kanyoka na Kiswahili mpaka Chalamila niliyekuwa nimekaa naye pembeni akasema kajua lini? Nikamwambia ndo ujue baba askofu alishajiandaa. Ninachotaka kusema ni hicho kwamba tutoke hapa tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Nachotaka kusema, tuwafundishe jamii tulionayo kuwa na huruma na matendo mema kwa watu wote wanaohitaji, lakini muhimu zaidi tujenge taifa letu. Nataka nimalizie kwa kuwa nimepata nafasi kwa niaba ya serikali kutoa wito kwa Watanzania wote na Wakristo wote tuliokusanyika hapa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe wito kwa Watanzania wote tushiriki kwenye uchaguzi huo. Tena tushiriki kama ndugu, kama tulivyofundishwa hapa. Yule atakayegombea na yule atakayekwenda kumwombea kura mwenzake, tufanye hivyo kwa kuheshimiana na kupendana, huku tukijua kuwa hatuna pa kwenda. Kama wanafunzi wa Yesu walivyoulizwa, na ninyi mnataka kuondoka, wakamwambia twende wapi? Hapa tulipofika tulishafika. Na kwa kweli Tanzania ni nchi yetu, ni lazima tuijenge kwa pamoja kupitia uongozi na siasa zetu. Ziwe siasa za kustahimiliana, siasa za kuvumiliana na siasa zenye lengo moja la kubadilisha hali za Watanzania, kuwaondoa kwenye umaskini na kuwatengenezea hali bora na kuwafanya kila mwenye muhitaji kupata kila anachokihitaji. Mhashamu Baba Askofu, ninashukuru sana tena sana kwa kazi zote nilizoziona hapa. Mmenipa wakati mgumu kukaa na Chalamila. Mheshimiwa Chalamila bwana, wakati tunaimba nyimbo yeye anahama sana. Kuna wakati unamwona anaimba kama besi, na unajua ukiwa unaimba aliye jirani yako unataka kumsupport uimbe na yeye. Mmeimba mstari mmoja, amehama sauti ya tatu. Kwa hiyo ikabidi niwe namwangalia Mama Makinda, yeye anawezaje? Nikagundua mama hata amwangalie, yuko busy na kitabu. Ninawashukuru sana kwa mwaliko huu. Ninaamini Mungu atupe uzima na afya njema. Kama Mungu atatupa uhai na afya njema, kongamano linalokuja la sita lililotangazwa kufanyika Arusha, nataka niwahakikishie nitafurahi sana na mimi nikialikwa, na kwa niaba ya serikali tunawatakia kila laheri wale wote mliosafiri kutoka mbali. Mungu awarudishe salama. Nawashukuru sana sana mababa askofu wote saba mliotupa baraka kwa namna ya pekee. Wakati tunatoa baraka hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia. Mlivyosema wa Dar es Salaam, Chalamila akasimama. Mlivyohamia Mbeya akasimama. Nikamwambia sasa wewe utamaliza baraka zote, maana kila mahali upo. Lakini nidhani ni yeye tu. Wakati mmesema Mbeya na Mama Makinda na yeye akasimama, kwa sababu na yeye yuko Dar es Salaam, yuko Mbeya. Nikasema na mimi nisipunjwe. Mlivyosema Dar es Salaam nikasimama, na baadaye mlivyosema Geita na mimi nisimama, ngoma draw. Nawashukuru sana, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Asante sana Baba Askofu.